Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine, siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, nikaribishe mtazamaji tupate kuangazia yale yote yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, na nitakwenda kukujuza kuhusu ishu ya kambi, yani pre-season, wapi Simba wanakwenda kuiweka kuelekea msimu wa 24-25. Lakini pia nitakwenda kukujuza ishu ya usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa Idumba naye ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Lakini pia nitakwenda kukugusia saga la Coastal Union pamoja na kikosi cha Simba, ishu ya usajili wa Lameck Lawi. Lakini pia hatutaishia hapo, tutakwenda moja kwa moja mpaka ndani ya kikosi cha Yanga ambako huko tutakwenda pia kuangalia usajili wa Clatous Chota Chama ambaye unaambiwa kapewa mkataba mwaka mmoja pamoja na Prince Mpumelelo Dube ambaye yeye mambo safi sasa kumwaga wino ndani ya kikosi cha Yanga baada ya ishu yake na Azam FC kumalizika, ya Azam FC wakivuta milioni 800 wakikamua Prince Mpumelelo Dube, huku pia Azam nao wakisherekea na wakifurahia ishu ya uhamisho wa Dube kutoka Azam kujiunga na kikosi cha Yanga, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wao wamenufaika sana. Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya michuano ya Euro 2024 inayoendelea kule nchini Ujerumani na nchi za karibu ya Ujerumani. Unaambiwa imefikia patamu, pia nitakwenda kukujuza juu ya ishu hiyo, lakini bila kusahau ishu ya usajili ndani ya vilabu mbalimbali kule barani Ulaya, hususan klabu ya Chelsea ambayo inahusishwa kuwanasa wachezaji wengi sana kuelekea msimu wa 24-25. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Wamachinga, habari kubwa juu kabisa, anakuambia Chelsea yamwania Marc Guiu. Unaambiwa klabu ya Chelsea mbioni kumnasa star wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Hispania Marc Guiu kuelekea msimu wa 24-25. Lakini pia Mark Olise yupo naye katika rada za klabu ya Chelsea kuelekea msimu mpya. Unaambiwa kila mchezaji mzuri, kila mchezaji ambaye ana performance nzuri, klabu ya Chelsea inahusishwa kumpata kuelekea msimu wa 24-25. Lakini pia habari nyingine nakwambia Dickson Job, Kibwana Shomari wapeleka furaha Morogoro, ni kupitia tamasha lao wape nafasi ambalo hufanyika kila mwaka na kufuatiliwa na mechi ya kirafiki. Lakini Wan Bissaka kutimkia Galatasaray. Bila kusahau gazeti la Mwanahabari, habari kubwa nakwambia Rais Yanga atupia moja timu yake ikishinda 6-2 huko Morogoro, yani timu Kibwana pamoja na timu Jobu, huko rais wa klabu ya Yanga yeye akiwa katika timu ya Job na wakapata ushindi wa goli 6-2, huku rais mwenyewe akitupia goli. Hapa nikiona habari picha ikimuonyesha Prince Mpumelelo Dube, rais wa Yanga, Hamis bin Juma Ndemla pamoja na Dennis Nkane katika timu hiyo ya timu Job. Lakini Manchester United wawasiliana na lile kuhusu beki wa Leny Yoro. Lakini pia Chelsea, Bayern Munich za mwinda Marc Guiu. Bila kusahau gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, habari kubwa anakuambia Simba yavuta mido mwingine bana. Wanaambiwa Simba sasa wapo katika rada, wapo katika mawindo, wanawinda wachezaji wazuri, wachezaji bora kuelekea msimu wa 24-25. Unaambiwa tayari wameshavuta mido mwingine kwa ajili ya kuimarisha eneo la kiungo katika kikosi cha Simba, huku mpaka sasa mido mbalimbali wanatajwa kujiunga na kikosi cha Simba, ukianza na mido wa Kitanzania Yusufu Kagoma, lakini pia Pedro Miguel, bila kumsahau Mohamed Kamara, lakini pia bila kumsahau Kenneth Semakula naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia habari nyingine kubwa anakwambia leo Euro ni Ujerumani dhidi ya Uswisi majira ya saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Deutsche.
Lakini pia habari kubwa nyingine anakwambia siri ya fichuka, Chama apewa mwaka Yanga, lakini Dube mambo fresh. Unaambia Mzambia Clatous Chota Chama amepewa dili la kuitumikia timu hiyo ya mwaka mmoja kuelekea msimu wa 24-25, huku dili lake la kusaini ndani ya kikosi cha Simba unaambiwa limebuma, huku Prince Mpumelelo Dube yeye mambo yakiwa ni fresh, mambo safi kujiunga na kikosi hicho cha Yanga baada ya sakata lake dhidi ya Azam FC kumalizika na Azam FC wao wakipata faida wakilipwa kiasi cha milioni 800 na zaidi kwa sababu ya usumbufu, kwa sababu ya ishu ya Prince Mpumelelo Dube kutaka kuvunja mkataba na kikosi cha Azam. Kwa hiyo sakata lao limemalizika hivyo Azam na Dube, na Dube ameweza kulipa kiasi hicho cha pesa na sasa yupo huru kujiunga na timu ya Yanga. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti habari nyingine kubwa nakwambia Koma Sava saluti kwa Kante. Lakini habari nyingine kubwa nakwambia sakata la Lawi ukweli ulivyo, Simba Sports Club kuburuzana na Coastal Union huko FIFA. Bana, naambiwa issue ya Coastal Union na klabu ya Simba juu ya usajili wa Lameck Lawi, unaambiwa klabu ya Coastal Union kama imeingiwa na tamaa hivi, kwa sababu alishamalizana kila kitu na Simba, ila Simba wakachelewesha kidogo kumalizia pesa ya Lawi, lakini mwisho wa siku baada ya kumalizia ilikuwa ni tarehe 10, wao tarehe 17 Coastal Union wakaenda kuwashtaki Simba kwamba usajili wao na Lameck Lawi hawautambui. Kwa hiyo kama vipi usajili umekufa na Simba wamekiuka vipengele vya usajili. Kwa hiyo bana, issue iliyopo ni kwamba Simba amesema Lawi ni mchezaji wetu na dokumenti zipo, kama vipi tutakwenda FIFA kwa ajili ya issue hii. Lakini pia unaambiwa Simba kuweka kambi Misri kuelekea msimu wa 24-25, huku Yanga SKA Moscow kung'amuana vipaji. Maslahi kiini Lawi kigombewa. Lakini pia gazeti la Wamachinga habari kubwa nyingine nakwambia Senzo Yanga itakuwa bora Afrika, Simba kambi Misri mwezi ujao. Lakini KMC nayo kuanza kutoa thank you. Lakini Dr. Mpapai kupiga jeki michezo Kilombero, huku gazeti Uhuru likiandika kwamba Simba Coastal mtifuano mzito ishu ya Lameck Lawi, hatima ya Amo wa Azam kujulikana. Lakini Gamondi achimba mikwara, huku Uturuki Ureno bonge la mechi ambapo Ureno alishinda goli 3-0. Lakini Yanga yaanika rasmi malengo matatu kafu, huku yatamba kubeba ubingwa Afrika, inawezekana yampa Mauya mkataba mpya, ambapo Mauya naye alikuwa katika kipengele cha kupewa mkono wa kwaheri. Lakini Simba Sports Club Coastal za mgombea Lawi. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa ukurasa wake nyuma habari za mchezo anakuambia Coastal Union yarudisha fedha za Simba, yasitisha mauzo ya Lawi, Simba ya itunishia msuli yajibu mapigo. Na sasa unaambiwa sakata hili litakwenda mpaka FIFA, yani shirikisho la soka duniani. Bana, haya ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku hii ya leo. Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia usiache, usisahau kutuandikia maoni yako katika sehemu ya comment juu ya haya yote ambayo umeyasikia na kuyatazama hapa hapa ndani ya Wa West TV.